Kumpoteza mama yetu Rosemary Naliaka. Pastor John, nimewahi kuona mahali unafanya kazi nzuri, Mungu akubariki sana, na pia pole kwa kumpoteza mama. Hii ni njia ya kila mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna siku Pastor Weche alikuwa anahubiri akisema ya kwamba ukisoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Bwana asifiwe sana. Na amejaa taabu na shida. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mahali mstari wa 14 Biblia inasema ya kwamba je, mtu akifa huenda wapi? Sasa leo hii wewe ukifa unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Ni mwili ambao tunauzika, lakini roho yako wewe na Mungu wako ulikuwa na nia gani? Ulikuwa na mpango gani? Bwana asifiwe sana. Hata mimi nitaondoka. Unajua unapofika miaka 40 unaendea hiyo stage ya mwisho mwisho, yafaa ujipange pia, ujue kwamba anytime anything inaweza kuhappen. Bwana asifiwe sana. Lakini sisemi hivyo ati kwa sababu ukuwe na uoga ya kwamba umle wino Kenya kufue mjuli tawe. Mipango yote huwa ni ya Mungu. Na Mungu anajua mimi nitaishi miaka mingapi hapa, anajua Mama Rose ni atakaa miaka mingapi hapa, ndio maana ameondoka. Huu ni wakati wake. Bwana asifiwe sana. Na wakati wako pia utafika. Kwa hivyo kanisa na pastors ambao wako hapa, poleni sana kwa kumpoteza huyu mama yetu. Watu wa Nyasi, mimi naitwa Evans Nyongesa na Siuma, mkaaji tu hapa Nabiswa. Hapa nimenunua nunua vitu, ni vile tu sijajenga, lakini mimi ni kijana wenyu wa hapa. Ninafanya pale kwa county, hapo ndio natafuta unga. Bwana asifiwe sana. Niliona ya kwamba watu wa Nyasi ama watu wa Nabiswa ni vizuri tuanze kujipanga upya kuhusu maisha ya vijana wetu wa baadaye. Bwana asifiwe sana. Mimi nafanya kazi ya mkono, na kazi ya mkono ndio imenisaidia mpaka mahali penye nimefika. Ndio maana kila wakati mnasikia gavana anatembea anasema ya kwamba anataka kutoa umaskini wapi? Trans Nzoia County. Bwana asifiwe sana. Si ana nia nzuri ya kutoa umaskini, lakini tusipomshika mkono huyo gavana wetu Natembeya, atatoa umaskini kweli? Kwa hivyo anahitaji viongozi ambao watamshika mkono. Tukimshika mkono tutasonga mbali. Kuna vijana wetu hapa wengi ambao wamesoma. Wengine labda haukubahatika ukafika form 4, labda ulisoma ukafika class 8. Unatafuta mtu ambaye atakushika mkono ili maisha yako iendelee. Pastor, juzi nimekuwa pale Birunda, nikaingia kwa baa mahali. Unajua kuingia ngafu sina kulipa Kristo, lakini alionio kuingia, especially ukiwa mwanasiasa huwezi chagua mahali pa kuingia. Nilipoingia hapo mahali nikapata msichana mmoja, nilikuwa natafuta change. Nilipomwangalia huyu msichana akachukua namba yangu, baadaye akanipigia, nikapata huyu msichana alipata B minus. Bwana asifiwe sana. Huyu mtoto ambaye alipata B minus si ni mtu wa maana sana. Na alumu anaofikiria oriena mara hahola mpa. Bwana asifiwe sana. Na anafanya hivyo kwa sababu hana mbele wala nyuma. Sasa mimi nikasema kweli kabisa, na mimi nilipata D plus. Malendi abundwala na ino kanyola B minus. Umwana wewe kenya khanabe mu university, kenya khanabe daktari, kenya khanabe hayeta abandu abundu. Lakini kwa sababu ya maisha jamani, inafanya watoto wetu wanahangaika, vijana wetu wanahangaika. Bwana asifiwe sana. Hata nono ulo mwana fulani walikaa kwile kusindu walikaa kushishengo, usilakumu huyo mtoto, kuna kitu ambayo inamsumbua. Tafuta yeye, kaa na yeye chini, amupa vivo kota. Anyway, kupiga ni vizuri kutengeneza, lakini tutafute njia ya kusaidia hawa vijana wetu. Bwana asifiwe sana. Vijana wetu tujitume kazi ya mkono. Basa alifibebwe kushengo hokushasina kabla mwana yusaje mu university ta enja aenda asomee kazi ya mkono, asomee mason, asomee carpenter, asomee driving. Mimi ni driver by professional. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio imenifanya mahali penye nimefika. Sasa haino okupila Honorable Mabonga wa Bumula na kubola alumusorero yo kandimia. Na okupila speaker we Wetangula atakwambia nimemwendesha. Mkiuliza wiki jirani yetu hapa Ken Simiyu, Honorable Ken Simiyu ambaye alikuwa minister, atakwambia Evans ameniendesha kila mahali. Na hiyo ndio kazi imenisaidia mpaka mahali penye nimefika. Sasa wewe kijana, ni nini itakuzuia usijitume? Bwana asifiwe sana. Jitume. Omba Mungu, ingia kanisani. Haya makanisa hao mapastors ambao mnaona ni wazuri. Mimi nimekaa chini ya Pastor Moses Wanyonyi wa Deliverance Church. Yeye ndiye amenilea na amenifunza kutoa na amenifunza kuwa na heshima. Bwana asifiwe sana. Kama lwasa kayeta ta. Hata wahanywa kama lokanola nyosa baba befwe banywa miaka kiosi, lakini unaharibu mwili wako. Lakini ukijituma utafute kitu ya kufanya, Mungu atakuzungumzia. Bwana asifiwe sana.
Mimi napenda wa vijana. Alafu mama Ibanyasi nende bapapa befwe baliano. Yule mzee ambaye mlichagua hajawasaidia mahali, si ni ukweli? Mala mbonanga kwa kweli. Nono nicho nenya khola khuri kakhole kazi yenye kolele khache kimiaka 10. Si miaka ingine ambayo inakuja, simunikumbuke jamani, mnipe hiyo nafasi nikuje nipeleke hawa vijana waende wasomee kazi ya mkono. Sio itakuwa sawa? Tupeleke hawa vijana polytechnic waende wasomee driving, wasomee catering, msomee dressing, msomee tailor, vitu zote za kazi ya mkono. Leo bona bali barangisha abantu kuchengeleka nende kalo nani Alfred Mutua, wanataka watu ambao wamesomea mikono, si ni ukweli? Yule mtu ambaye amesomea wiring, vitu kama hizo zitasaidia kutoa umaskini hapa Nyasi. Tusipofanya hivyo, wapendwa, hata tuombe Mungu namna gani, hatutafaulu. Na kulaendelea sasa kuba nende basori bali khani bebile sinani khani bakhole sina khani bapane. Ese nekhurera chisingi 50. Mala nakhurerere eng'eni nakhwokesha eng'eni yeye ngoloba. Abasa nakhuyetile. Lakini umundu ukhurera se eng'eni nakhuwelesha somanye nga arusishe mumechi ta. Lakini ese nekhuwelesha ndoani lulobo lwakhuyeta kimiaka kyosi. Si tutakuja kusaidia wazazi wetu. Mungu awabariki na hayo. Niko na.